Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwachukua Petro na Yohane na Yakobo, akawapeleka juu ya mlima mrefu wawe peke yao. Akageuka sura mbele yao, mavazi yake yaling'aa yakawa meupe sana, jinsi dobi yeyote duniani asivyoweza kuyafanya meupe. Kisha Eliya pamoja na Musa waliwatokea na walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akamwambia Yesu, "Rabi, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Afadhali tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Hakujua la kusema, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha wingu likatokea likawatia kivuli. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, musikilizeni yeye." Mara walipotazama tena, hawakuona mtu ila Yesu peke yake pamoja nao. Waliposhuka mlimani, aliwakataza wasimwambie mtu walioyaona mpaka Mwana wa Mtu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakajadiliana wao kwa wao maana ya kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.